Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja. Ebo shekeri baba. Haufananishwi na kitu kingine. Adonai, haufananishwi. Unafanya. Ay. Ah. Aha. Venye unavyowezeshwa, chezea Yesu. Moyoni nimepata Yesu. Moyoni nimepata Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya.
Ah.
Ai. Imba, imba, imba.
Imba, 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 imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza kwa Masia. Cheza, cheza, cheza. Cheza. Twende, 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 twende. Ah, twende.
Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini.
Twende. Ah,
Ya chini, ya.
Ah,
Ay.
Twende, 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 twende.
Haleluya. Kelele, kelele za shangwe.
Sifu ni Bwana. Ametenda mema, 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 Ametenda mema.
Yesu. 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 Yesu, Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Ah. Shangwe na kusifu sifu na kusifu sifu kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na kusifu sifu na kusifu sifu kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Ah. Kwa Bwana Yesu.
Kwa Bwana Yesu.
Kwa Bwana Yesu.
Ai.
Kwa Bwana Yesu. Sikia muziki wa Yesu, twende. Ah. Twende. Ah. Wewe. Ai. Inua, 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 inua ya.
Inua Yesu.
Ah.
Yesu. Inua Yesu.
Inua, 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 inua.
Inua Yesu.
Bariki, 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 bariki.
Bariki Yesu.
Moja, nataka tuingie katika neno la Bwana, kitabu cha Mwanzo 22 17 na 18. Nataka kuongea juu ya mbegu ndani ya mbegu, mbegu ndani ya mbegu. Mwanzo 22:17. I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. 18. And where my word anchors, and through your offspring, all nations on earth will be blessed because you have obeyed me. King James Version inasema ya kwamba, and in thy seed shall all the nations of the earth be blessed because thou hast obeyed my voice. Maandiko inatuambia kwamba Abrahamu alikuwa ameitwa na Mungu na imefika kiwango anaona kwamba amebarikiwa na Mungu na anaona kwamba hana uzao, hakuna mbegu ametoa, na Mungu anampatia hakikisho tena, kwa sababu Mungu alimwambia in Genesis 12 kwamba nitabariki wale watakubariki, nitalaani wale watakulaani, na dunia nzima itabarikiwa kupitia wewe. Kupitia nani? Abrahamu. So mbegu yake ilikwisha barikiwa. Sema amen. 22 analalamika, lakini Mungu anamwambia nitolee dhabihu. Then Mungu anamfunulia, anaongea na yeye, anamwambia kwamba mbegu yako, thy seed. King James inasema thy seed, yani your seed. NIV inasema your offspring. Hallelujah. So seed inasemaje in Hebrew? Zera. In Hebrew language. Hallelujah. Na hiyo zera inamaanisha a single descendant. Single ni kusema one. What? So mbegu inakuwaga ni one. Mostly, in most occasions, mbegu moja ya mwanaume ikipatana na mwanamke inatoa mtoto. Si mbegu milioni, lakini mwanaume hutoa mamilioni ya mbegu. Na zikishikana huwezi jua mbegu ya mwanamume na mwanamke. Lakini mwenye ameachilia hizi mbegu anajua ni gani. Abrahamu ameambiwa kwamba mbegu yako nimeibariki. Mwili wake ilishatoa mbegu ama bado? So Abrahamu analalamika kwamba hana uzao yenye ita tuma Mungu azidi kumweka tai, lakini hajui ndani yake Mungu alishaweka mbegu, na ndani ya hiyo mbegu ameweka mbegu ingine. Saa hii kisayansi tunasema mbegu ya mwanaume ikikutana na ya mwanamke zinatoa mtoto. Saa zile zimeshikana zinaanza kuform mtoto. Hata vifaa vya kisayansi haziwezi jua zimeshikana namna gani, lakini mwenye amerelease mbegu anajua hiyo mbegu ni mbegu gani. Kwa nini nasema hivyo? Jeremia anasema, anaambiwa aje? Nilikujua kabla hujazaliwa. So ni kusema nini? Jeremia alianza kuishi kabla aingie kwa utumbo na atoke. So Mungu alikuwa ameshamjua. Unajua Jeremia ni mwanaume. He cannot confuse himself. Amen. Na anajua atakuwa nabii na ameshamchagua na mimba yake ijakuja. Sasa kama Mungu anajua Jeremia, ni kusema Jeremia alianza kuishi kabla. Wewe ulianza kuishi kabla uzaliwe. Ni tumbo ilitafutwa ya wewe kutoka. Yesu alikuwa anaishi kabla azaliwe na Maria. Ni tumbo ya Maria ilitafutwa itoe Yesu.
So wacha kusema, oh, mimi hata sijui nini nanikula, sijui nini nini. Wewe uko kwa mpango wa Mungu. Sema amen. Ni wewe uji align na mpango wa Mungu, kenye Mungu alipanga wewe uwe. Wakati umetoka utajaribu kutengenezwa, kubadilishwa, kuharibiwa. Usitoe mazao, lakini kama unaweza kaa venye Mungu amepanga wewe uwe, basi ujue ya kwamba lazima mbegu yako itakuwa venye Mungu amepanga iwe. Mbegu ya Ibrahimu ikapangwa kwamba yeye atakuwa taifa. So unaona Mungu anamwambia ya kwamba mbegu yako nimeibariki. Ni mbegu gani amebariki na Abrahamu amesimama na hajazaa? Ni kusema Abrahamu ndiye anaona kwamba ana mbegu, mpaka analalamika, anasema amezeeka, hajapanda mbegu. Anapanda lakini hakuna mbegu inatoka, si ni kweli? Lakini mbingu inajua kwamba Abrahamu ako na mbegu, na hiyo mbegu yake iko na mbegu ya kuongeza ingine. Mnajua mahindi, mbegu ya mahindi si unajua? Ukichukua kamoja kana kwanga kamezungukwa na kitu ingine ngumu sana, then pale katikati kuna ingine soft, si ndio? Ni gani umea? Si ni ya ndani? So hii yote tunasema ni nini? Si ni mbegu ya mahindi? Lakini ndani ya hiyo mbegu ya mahindi kuna mbegu ingine ya kumea. So ni mbegu ndani ya ukiharibu ile ya ndani, hii ya nje itaendelea, itabaki tu ni mbegu tupu, mbegu yenye iwezi zaa mazao. Kuna watu wamekuwa mbegu yenye hawawezi zaa. Sasa Ibrahimu alikuwa anafikiria yeye ni mbegu yenye hawezi zaa mazao, lakini Mungu akamhakikishia kwamba hapana, wewe ni mbegu yenye inazaa mazao. Ndio anamwambia uzao wako, thy seed, na kupitia uzao wako dunia nzima inabariki. Sasa si unaona ni mbegu ndani ya mbegu. Na ndio maana hata saa hii normally mama akishika mimba, si ndio? Ataanza mambo fani fani, anatapika, tunasema ameshika mimba. Vifaa vya kuangalia kama kuna mimba zita detect mimba ikiwa kiwango gani? Anajuanga ameshika mimba gani? Haleluya. Hajui kama atatoa mtoto, hajui kama atatoa nini, si ni kweli? But with hata vifaa haziwezi onyesha. Na hata zikipima zinasema uko na mimba, lakini hawezi sema huu mtoto ni wa jinsia gani ama hawa watoto, juu zingine si mtoto anaingia, ni watoto, si ni kweli? So hawajui mpaka kiwango gani, muda gani, miezi around miezi 6. Na hata hiyo miezi 6 utapata saa zingine wanaweza kosea. Lakini Mungu mwenye alipanda mbegu anajua. Kama Jeremia alijulikana kabla aingie, ni kusema hata kama ameingia ni formality, yani ni mpango wa Mungu unaendelea kutekeleza, lakini anajua kwamba at the end result ni nabii anatoka. Mbegu hiyo anajua itatoa ni mazao gani. Haleluya. Naye wewe pia ujue ya kwamba kama mwanadamu, kama umekuja kwa Mungu, ujue Mungu atafanya wewe uwe kenye yeye alipa. Lakini wakati mwingine kenye Mungu ametupangia inatolewa na mwovu shetani. Mungu amepanda wewe ni mbegu yenye itazaana, dunia mzima itabarikiwa kupitia wewe. Lakini shetani huja, unapata along the way anaharibu ile mbegu. Unabaki wewe ni mbegu ya nje, lakini mbegu ya ndani ime. Nimekuambia mahindi ile ya nje kama ya ndani imekuliwa na the pests, zikikula ile kitu ya ndani Hii ya nje hata urudishe kwa udongo, inaweza toa mahindi? Haiwezi. Kwa nini haiwezi? Na ni mbegu ama si mbegu sasa? Eh? Kwa nini haiwezi toa mahindi? Haina kale ka kitu, kale ka mbegu ingine ya kutoa nini? Mazao. Juu ile ingine ndio inamea. Haina ya kumea. Na hiyo inamea ndio itatuambia hii mbegu imechomoka ni ya mahindi. Sasa hata wewe wakati tuseme kama kawaida mwanaume na mwanadada amepatana, mbegu ya mwanaume ya ndani ilishaharibiwa, kuna mtoto atatokea? Hakuna. Aya, tuseme wamepata mtoto, ameshika mimba. Kuna mtu atajua huyo kama mahindi tunachuanga hii ni mahindi ikiwa na imetoa nini? Matawi ngapi? Si ni mbili? Eh? Kama haijagerminate itoe matawi mawili, huwezi jua kama ni maharagwe ama ni paipai ama ni mai. Wakati mimba imeshikwa na imekonfirmiwa ni mimba, daktari wanajua kama ni kijana ama msichana. Wale wana confirm, wanakuambia tu umeshika mimba, lakini hawajui umebeba nini mpaka inaelekea mimba inaenda kuzaliwa. Ndio sasa wanasema, wakipima wanasema, oh, tunaona venye amekaa huyu anakaa kama kijana, juu kuna tu balls tumekuwa na hapa nyuma. Haleluya. Ya msichana wanakuanga kama waoni hizo two balls, wanasema huyu anaweza kuwa msichana. They are guessing. Lakini mwenye alipanda hii mbegu anajua Jeremiah, anajua huyu atatoka na ni udongo inatafutwa ndio ile mbegu itokee kwa ile udongo. Usijidharau kwa sababu ulitoka kwa udongo mbaya. Ambia Mungu, make me what you wanted me to be, what you planned for me to be.
Amen.
Unanielewa kweli? Wacha kusema nilizaliwa kwa nyumba ya malaya, sasa sisi ni umalaya itatumaliza. Who told you? Mbegu yako, Mungu hakuweka mbegu yako ati ndio malaya. No. Ule aliharibu mbegu yake ndiye amekuwa malaya. Lakini wewe tumbo ndiyo imetafutwa. Haleluya. Ubebwe. Wewe ni mwingine mwenye amepeana wewe, ndio nasema enda kwake muulize Mungu unataka niwe nini? Because haukuzaliwa bure. Don't justify your life ati venye inavyoendelea ni laana ya kijamii na kuandama. Sasa hatuwezi toka. Unaweza toka because hujauliza Mungu, mimi mbegu hii nilikuwa niwe nini? Kama utauliza na umuite Mungu, hiyo mbegu ataiweka kenye yeye alipanga iwe. Lakini usipofanya hivyo, mbegu yako itaharibika, haitatoa mazao. Sasa kama kwenu mko na laana ya kutoolewa, utapata hata wewe uolewi. Kama mko na laana ya kutooa, utapata wewe uoi. Kama mko na laana ama mmetupiwa spirit, juu si zote laana, si zote. Kuna mbegu zingine nimekuambia, kuna mbegu inaweza toka tu kwa shamba ya mahindi, si ni kweli? Na wakati utairudisha kwa mchanga, kale kambegu kengine kazae kanakataa. Si kwamba imeharibiwa. Haleluya. Imepatikana haina uwezo wa kumea. Na kuna ile imeharibiwa na nini? Wadudu. Kuna watu mbegu zao ziliharibiwa na wadudu. Ulikuwa uzae, ulikuwa uwe nabii, ulikuwa uwe mwanabiashara, ulikuwa uwe kiongozi katika jamii, ulikuwa uwe kiongozi katika dunia mzima, ulikuwa ulete invention ya kitu fulani.
M-Pesa sililetwa na Mkenya. Pengine wewe pia umepangiwa kitu haiko, kupitia wewe itakuweko. Lakini watu wakakusoma, wakasoma nyota yako. Wakatuma maroho za kukumonita zikaharibu wewe kabla wewe uwe kenye umepangiwa kuwa. Mbegu yako ikaharibiwa. So ulikuwa hata uwe, tunapenda kuwa daktari na mapilot, si ndio? Haleluya. Hamtaki kuwa wanabiashara na watu wa kuajiriwa. Lakini kuna wengine wanapenda kuajiriwa sana. Sasa ulikuwa hata uwe mtu ambao ni wa kuajiriwa, unataka kuwa wewe ni daktari, wewe ni nini? Udaktari ilipandwa ndio. Lakini kuna mwingine alienda akaiba, akakuharibu. Umeingia shule form 2. Amejua huyu ako na mbegu atakuwa juu hapo mbele. Wamekuingiza kwa brotherhood, kwa cult. Ile mbegu ya ndani simeharibiwa, imekuliwa. Sasa hata ukimaliza form 4 upite uende mpaka university umalize degree, mbegu ilishaharibiwa, huwezi toa ma. Tuko na watu kama wao katika jamii, mbegu zao zilishaharibiwa, haziwezi zali. Juu ni mbegu ndani ya mbegu inazalisha. Sasa unapata hauwezi zalisha kwa sababu ulishaharibiwa. Wengine waliharibiwa, wengine hata si shule peke yao, hata jamii. Wengine anaona, oh, wacha ni sponsor mtoto wa nani. Wewe unafikiri ako na nia nzuri ya kukusaidia usome, kumbe ako na nia, anataka kuswitch whatever is in you, hiyo mbegu iko ndani yako iende watoto wake, na inafanyika. Kuna watu hata kuna vitu viko kwa maisha yao zilipandwa, mbegu ya ndani iliwekwa vitu zingine ndio isizae. Uliwekewa ugonjwa fulani, uliwekewa uwezi ona. Sasa niliwaambia kwamba pengine Mungu amepanga wewe ndio utaendesha ndege, si ni kweli? Alafu umewekewa ukiwa mdogo, mbegu yako imeshatupiwa spirit ya upofu, macho imeharibika, umeanza kuvaa miwani na mape. Sasa niambie, na umepangiwa kuwa pilot, utakuja kuwa pilot? Si utakuwa tu mtu wa kupelekwa kwa barabara kama Bartimayo mwana wa Timayo. Lakini wewe haustahili kuwa Bartimayo mwana wa... Ndio nakwambia mtu kama Bartimayo mwana wa Timayo alijua kwamba kuna mbegu ndani yake na mbegu hii imeharibiwa. Anataka Yesu arestore hiyo mbegu, na akamwambia sitaki kitu ingine, wewe niweke nione, kwa sababu mbegu yangu nikiona hatima yangu nitafika. Hakuomba kwamba nisaidie nipate nyumba nikaage, nisaidie nipate biashara. No, alijua kwamba mbegu yangu iliharibiwa kwa sababu sio waliiba kuona kwangu, waliiba kuona. Kuna mtu alikuwa ananiambia hata kama anaweza dhulumiwa mwili, kwa sababu mwili si yeye, si yeye ako ndani, wasidhulumu mahali inaona. Afadhali wamnyime hata mguu kamoja, ataweka artificial na aendelee. Afadhali hata kidole moja ikatike, abaki na taa, atajipanga. Lakini asikose kuona, kwa sababu akikosa kuona ni hatari zaidi. Unaweza jijazia wakati hauoni, unaweza jijazia zile vitu zinaweza fanyika surrounding you, ndio? Watu wanakula nyama na umewekewa nini? Mboga. Huoni? Unasikia harufu, wanakuambia hiyo inatoka kwa jirani. Wengi wetu Mungu alipanga kama Abrahamu, akaweka sisi mbegu yetu, thy seed, our seed, zera, singleness seed, itazaana ulimwengu mzima.
Sasa unaona sasa, hiyo ndio shetani pia anaangalia. Anataka igonge iharibu kabla ifike kule kuzaa. Kuna watu kabla wafike kuzaana waligongwa. Haleluya.
Amen.
Mbegu ilishaharibi. Hata wakizaa sasa unazaa kitu hakuna. Kenye iwezi saidia, iwezi toa mazao mengine. Haina mbegu hiyo ingine. Haleluya. Si kuna watu unasikia mtu alizaa mtu, wanaume wanaitwa eunuchs, towashi, si ndio? Hata kuna unasikianga kuna wale wanafuga ng'ombe nini, unapatanga kama kuna ng'ombe inasumbuanga sana ndume. Amen. Tunasema inakuwa castrated. Wanaharibu nini? Si wanaharibu mbegu yenye iko ndani ya mbegu. Juu ni wapi wanaenda kugonga? Kule inatoa mbegu ya ndani. Wanagonga mbegu ya nje. Ndio ya ndani iharibi. Sinakuanga kubwa huku nyuma. Unapata kamerudi ndani yo. Sasa kazi ya hiyo mnyama juu anatoa mbegu na itoi mazao. Inarudi zote kwa mwili. Unapatanga inapanuka zaidi. Inanonanga sa. Kwa nini? Mbegu zote hakuna ile inatoka nje. Hakuna zile zinaenda kwa shamba. Zote zinarudi kwa shamba ya mwili. Tuelewe hii kwamba sisi ni mbegu. Na chunga mbegu yako ya ndani isije ikafanya nini? Ikaharibiwa. Maana ikiharibiwa hautatoa mazao. Why? Itakuwa seed yenye haina another seed, a productive seed. Wewe ni kama tu tunasema hii ni mbegu ya mahindi, hii ni mbegu ya avocado, lakini kale ka kitu ka ndani ka avocado kale kamekakaa hivi kama nini ya kumea, iliharibiwa. So hata uweke hiyo ile kubwa ya avocado kwa mchanga, hata umwage maji, hata uweke manyiwa, haiwezi fanya nini? Haiwezi mea. Sasa kando na sisi kuwekwa kutomea kabisa, hiyo ni wewe umeharibiwa, hatima yako imeharibi. Tunasemanga nyota imefanya nini? Imeenda. Kenye Mungu alipanga uwe imeharibiwa, usiwe venye Mungu alipanga uwe. Kuna wengine inaharibiwa na watu, kuna wengine wao ndio wanajaribu wao. Wewe ndio unajaribu wewe mwenyewe. So wewe chunga mwili wako, haleluya, maana ni hekalu ya Mwenyezi Mungu. Ndio kenye Mungu ameweka ndani yako iweze kutoka ikiwa mbegu ya kutuma wewe ufanikiwe. Are we together? Juu utapata kuna mtu tu yeye ndiye alijaribu yeye. Haukuharibiwa na mtu. Ulijaribu wewe mwenyewe. Ukajipeleka kwa shetani akachukua nyota yako ikaenda. Pata mtu yeye ndiye alijipeleka kwa mganga. Alikuwa tu mtu wa kanisa mzuri, anaamini neno. Alafu unapata ushauri zingine ati oh, nani anaendelea na hata aendangi kanisa. Unauliza ni nini namuendelesha? Ah, anaendanga mahali fulani. Ukienda kwake anakuuliza nini nimekuendelesha? Oi, wewe unafikiri ni kanisa peke yake? Kuna zaidi ya kanisa? Mungu huchelewa. Kuja nikupeleke mali chap chap ukingojea Mungu. Hata mimi nilienda huko ndio unaona niko venye niko. Sasa wewe umeenda kuharibu mbegu yako wewe mwenye. Kenye Mungu alipanga wewe uwe, pengine ni wakati haiko imefika, bado ulikuwa unaandaliwa, utengeneze ufike kiwango unaweza histahimili kubeba ile baraka unapatiwa. Kabla ufike ile hali ya kustahimili, umejiharibu mwenye. Wale wanaenda shule hawana capacity ya kuendesha gari ya kifahari kama Evoque ama hata gari tu, si ndio? Haleluya. Hata kama anaweza kuwa anajua kuendesha, ataambiwa hapana, hauna driving license, haujafika 18. Unaona kuna threshold, kuna kiwango inahitaji. Hata kwa Mungu kuna viwango vinahitajika kwa baraka zingine.
Kuna mtu ukimpatia 10,000 hana shida. Kuna mtu ukimpatia 10,000 anaona kama umemtukana. Kwa sababu 10,000 ni breakfast ya asubuhi. Sio hata mwingine wanacheka. Ni kweli. 10,000 hata haijalipa nyumba penye analala one night. Sasa kama nyinyi wote mlienda kuomba financial breakthrough mbele ya Mungu, si ni kweli? Mtu analipa nyumba 300 anaomba financial breakthrough. Mtu akona nyumba ya kifahari kule mlimani pia anaomba financial breakthrough. Mtapatiwa kiwango sawa. Wewe unaweza patiwa baraka ya ule na ule apatiwe yako. Unaona kama hamtaumia nyinyi wote? Wewe financial breakthrough yako ni kama pesa ngapi? Mtu analipa nyumba 300 shillings, 5,000, si ndio? Mtu anakaa mlimani, financial breakthrough yake ni pesa ngapi? Gari yenye anaendesha peke yake ikikuja kanisani inakunywa more than 5,000. Hiyo ni anakuja kukuja kuomba financial. Wewe unakuja route sema 11 1 2 1 2, si ndio? Si ni kweli? Na slippers imetobo. Hata wewe umeingia ndani ya nyumba ya Mungu. Nyinyi wote ni watoto wa Mungu. So lazima Mungu ajue venye atawabariki nyinyi wote. So kama wewe Mungu amekupangia utafika kiwango cha ule mtu ako mlimani, lazima akutengeneze ufike hizo viwa. Na wakati huu wa kutengenezwa ndio nasema chunga usiharibu mbegu ya ndani, maana mbegu hiyo ndio itazaa ufike mlimani, kwa sababu hiyo ndio Mungu amepanga utakuwa mlima. Ukikiharibu na mapema hautakuwa huko. Sasa utafikiria maisha ambayo unaishi ni ya hapo, lakini wewe ndio uliharibu mbegu yako wewe mwenyewe. Ndio nakwambia whatever you consider to be important kwa mwingine sio important. Wewe saa hii pengine tukikuuliza unataka Mungu akufanyie nini, utasema mimi hata mambo ninaangalia, bora tu nipate chakula ya tu. Eh? Chakula ya? Si mko kanisani? Si mnaambia Mungu? Na mwingine ako na mafreezers. Hata one year anaweza kaa, bora stima isipotee. Bila yeye kwenda kununua nyanya kwa barabara. Unataka kusema ataomba apate chakula? Atasema chakula is authentic, nikitoka hapa ninaenda kukula. Hata nikiwa hapa ninaenda choo ninakula. Ule mwingine unajua hata maji hakunywi, labda akunywe maji ya kanisa ya pastor. Juu hata kwao hata maji inanunuli na hana hata pesa ya kununua maji. Hata kama ni ya karata hana. So breakthrough yake ni tofauti na breakthrough ya mtu ambaye ni mwingine, lakini zote ni mbegu. Sasa utapata kuna wengine ulipangiwa utengenezwe ufike kiwango, your capacity is built, wewe uwe na estate. Na wakati ule unahangaika, Mungu anakuambia, mwanangu, nimesikia maombi yako, nitakufungulia njia, nitakuweka juu. Saa hii unashindwa kulipa nyumba, nitakupatia estate. Akiongea hivyo unasemanga, kama ni pasa alikuwa anatumika kuambia, unasema hawa ndio pasa wale waongo wanataka kenye inatoka kwe. Na wewe ukiulizwa ni nini inaweza toka kwako, una kitu. Hata token ya 100 ya pasa kulipa nayo stima tu huwezi toa. Ukijaribu sadaka kubwa ni shilingi ngapi? 5. Kama ni Mungu amekutembelea kwa ndoto, amen, ama kwa sauti, utasema hey, shetani ushindwe kabisa. Eh? Devil, you are a liar. Don't come my way. Usikuje kuniiba, kunitoa kwa wema wa Mungu. Matajiri ni watu wa shetani. Mungu alisema maskini ndio wanaingia mbinguni. Mimi sitaki unijaribu na hiyo utajiri yako shetani. Kwenda kabisa. Unafukuza nani? Juu hujui mbegu yako. You do not know your zera. Singleness. Single seed yenye inazaa.
Sasa unakemea Mungu kweli kweli mpaka Mungu anasema huyu mtoto wangu nini mbaya naye? Ushindwe kabisa wewe shetani. Yaani umeweka Mungu ni shetani. Na anakutengeneza, anataka build your capacity ndio ufike pa. Ndio nakwambia hata mwenzako akibarikiwa, mwachana na yeye, angalia mbegu yako. Wewe kuna kenye Mungu amepanga wewe uwe. Kama amepanga wewe utakuwa mtu fulani katika jamii, na umekaa venye anavyotaka, atafanya wewe uwe. Unaona Abrahamu anaona hana mtoto na anatengenezwa mpaka azae. Yeye anaona amezeeka, bibi amezeeka, mambo ya kitanda walishawacha. Hata bibi alijustify kwamba hawezi zaa, akamwambia lala na mjakazi tuone kama uzao itahesabika kupitia mjaka. Mungu anamwambia no, si huko, ni huku. Na unajua kwa sababu ile mbegu ya Ibrahimu ile ya ndani yenye hujui kama inatoa male ama female, si ndio? Ndimeshabarikiwa na Mungu anajua. Wakati alipanda kwa udongo ingine, si bado ilikuwa taifa? Kwa sababu alishawekwa seed yake. Yaani mbegu ya mahindi, mbegu ya ndani ikiwekwa ni mahindi, itatoa mahindi, haiwezi toa maragwe. So Ibrahimu ni shamba ilikuwa mbaya, lakini mbegu ile ya ndani bado inatoa nini? Tai. Kuna udongo tofauti tofauti. Kuna udongo mnasemaga yenye rotuba, si ndio? Inaitwa loam soil, si ndio? Kuna sandy soil, kama kwetu ni sandy soil. Kuna what you call cotton soil, si ndio? Sasa hizi zote hata mahindi tu mzuri zikipandwa, si zinatoa mahindi? Ni venye afya za mahindi zinakuwa tofauti. Ndio nakwambia wewe utatoa mahindi, lakini kulingana na kule umezalika eneo, unless wewe wakati mwingine ujitoe kwa ile environment, wa afya yako itafinywa na vitu ambazo zimekuzingira. Usipochunga itakuma, lakini ukichunga utakuja kuwa kenye Mungu amepanga wewe uwe, kwa sababu mbegu yako itatoa mazao. So mazao hii ndio ninasema wakati mwingine umetoka kama uzao, lakini environment inakugonga. Umejipata umezaliwa eneo ya kama Sodoma na Gomora, si ni kweli? Hata nyinyi mko kwa nyumba moja, kila kitu inaendeleanga hapo, una grow ukisikia venye kunaendelea. Si unajua tu roho ingine inakwambia hii kitu nasikianga usiku kuku kuku kuku, wacha tujari, si ndio? Mnaanza kusema tu nani Anyango, kuja tucheze mchezo wa mama na baba. Ha? Anyango, hebu nikuulize Anyango, we ni mkubwa, uko class 6. Jana usiku nimechungulia baba na mama wanafikiria nimelala. Mimi sikuwa nimelala. Nikaona baba amefinyilia mama. Na mama analia. Na anapiga nduru na msukumi. Ni nini inaendelea? Unataka kusema hii kitu itaingia mtoto? Akijua kuna kitu kingine inaendelea, si kupigana wanapigana, si ataenda kujaribu. Aone kama hata yeye kama ni msichana aone kama atalia venye mama yake anafanya nini? Analia. Ni nini inaharibu mtoto? Enva? Hata mbegu kama imezingirwa na magugu iwezi kuwa mbegu ambayo itatoa kitu ya maana zaidi. Lakini kama imeshindiliwa fertilizer, imelewa vizuri, umeletwa kanisani, umefundishwa hii ni mbaya, hii ni mbaya, na unasikia, unajitenga na hiyo. Ombea wazazi wako watoke nyumba ya single room waende nyumba yenye wanaweza kaa kwao na nyinyi kwenu. Unasikia, unaomba Mungu anawafungulia njia, unakaa. Utakuwa mtu ambaye kenye Mungu amepanga uwe utakuwa. So Ibrahimu alikuwa anafikiria yeye hawezi kuwa venye Mungu amepanga, na Mungu alikuwa anajua venye amepanga itakuwa. Akaona kwamba ka justify kwamba hawezi zaa, lakini Mungu alikuwa anajua mbegu ametia ndani, na hata ndani ya huyu mwingine ameweka mbegu ya kukamata ile atoe uzao. Wakati ilipofika ilisukumwa na malaika. Wakati alilisha Genesis 19, malaika Pamoja na Mungu akashiba. Mungu akasema wakati kama huu mwaka ujao utakuwa na nini? Mtoto. Sara akacheka akasema, these are things which are not possible. Hata nilisha delegate this authority, tunahesabu tuko na mtoto anaitwa Ishmael. Amen. Na juu sasa ilisukumwa na Mungu juu capacity ilikuwa built. Si alipata mimba na akazaa mtoto Isaka. Si nakwambia kwamba amini Mungu, mbegu yako izaa. Uko pale hujaokoka, nataka niombee wale ambao wanataka kuokoka. Rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Sasa umekwisha okoka, tafuta kanisa ulishwe neno na Mungu atakubariki sana. Wewe unayenisikia katika runinga yako, umebarikiwa na neno la Bwana, umepata mafundisho, najua kuna kitu utashika na utabarikiwa sana. So nataka utoe matoleo kwa ajili ya kazi ya Mungu kuendelea na niweze kuyaombea. Uko nyumbani wewe, tumia nambari hii 0798204814 and God will bless you. I want to pray now. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi watoto wako mikononi mwako Bwana. Wacha baraka zako zikawaandame wakaweze kubarikiwa na wewe. Na mfalme wa ajabu, unapowabariki hata wale wakujui Bwana waweze kukupokea uwe mwokozi wa maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tuko katika mitandao za kijamii. Sisi ni Jesus Our King International. Tuko Facebook, YouTube, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Pastor Lois Ken pia ni msanii wa nyimbo za Injili. Ako YouTube. Kando na kuwa msanii wa nyimbo za Injili, yeye ni mshauri wa wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye pia yuko YouTube, ako Facebook, ako TikTok, ako Instagram kama Lois Ken.
Who is our King? Jesus is King. Welcome to Jesus Our King International Ministry along Kondele Carwash Kibos Road. All our services will be running from Tuesday, Word and Deliverance Service from 7 a.m. to 8:30 a.m. On Wednesday, we have women and men on their knees and deliverance service starting from 7 a.m. to 8:30 a.m. Sunday, we have our program, morning devotion from 6 a.m. to 7:30 a.m. Our main service begins at 7:40 a.m. to 12 p.m.
We walk in dominion. We exercise authority. We grow
in maturity. We are called to reign. We are empowered to overcome and establish in Christ. We are kings and priests unto our God. We advance his kingdom in our generation.